Mafuta iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda wanachukua mafuta kutoka Kenya.
Kenya.
Huyu Arap Mashamba alikuwa anatafuta kura wakati hiyo.
Ura atakushika.
Hiyo ni moja. Wanataka Wakenya waexplainiwe kwa nini wanairibiwa. Ya pili ndio hii, ni nani anapiga simu bure na kuna anapata bado bure? Kila nyumba, kila soko, kila shughuli utapiga simu free, wifi free. Hii ni capital city. Tunataka kuambia William Ruto hivi ya kwamba Mr. Rais, mahali imefika sisi kama vijana aswa, hii ni capital city, hii sio ghetto wala hii sio mashinani. Tuko capital city, jiji ya Nairobi, yani jiji kuu ya taifa letu ya Kenya, ambapo naweza toka hapa Isla niende tao nikitembea. Mwenye ako Migori hawezi fika Nairobi na miguu yake. Ninaweza enda tao nikitembea asubuhi nirudi. Tunakuambia hivi Bwana William Ruto, hakuna chochote unaelewa kwa masuala ya uchumi. Hata ninafikiria kwamba ulisoma kwa dirisha ama ulisoma kwa fence. Nikiangalia historia yako ya masomo, nafikiri kwamba Mr. Rais ulisoma kwa dirisha ama ulikuwa unasoma nyuma ya fence. Huyu ndio rais mmoja. Wakati wa campaign William Ruto, ukiingia internet, hizi ni video mwenyewe yeye ndiye alikuwa anatamuka. Sio ghost ama sio shaitani alikuwa anaongea kwa William Ruto, William Ruto mwenyewe. Ni nini imefanyika kwa William Ruto? Yeye ni rais. Wakati huo alikuwa anakejeli Uhuru Kenyatta. Mwaka moja mwezi 5, mafuta 157 to 211. Nani ni mwizi hapa Kenya?
Arap Mashamba.
William Ruto, wacha kutuibia. William Ruto, tunashuku hadi masomo yako. Hata kama ni mara certificate tunashuku. Haukupewa na pasta, ulinunua River Road. Tunashuku. Hatuwezi kuwa na rais wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief, ambapo haelewi masuala ya uchumi. Huyu ndio Ruto moja. Wakati wa campaign alisema Uhuru ni muizi, Raila Odinga ni mtu ya mtandawili. Leo hii ule mchawe unatafuta nini kwake usiku na mchana ukimtafuta? Tunakuuliza wewe William Ruto, wewe ndio unasema wewe ni rais, ni nini imebadilika ambapo unatuibia? Huyu ndiye alikuwa anatuambia kwa tuchague mimi ni maskini mwenzetu. Ukiangalia Ruto ni maskini, ako na chopa 5. Hata kama wewe ndio unauza kuku, utauza mayai ununue chopa 5 kama sio mwizi. Chopa moja ni bilioni 5. Piga kwa chopa 5 ni pesa ngapi?
Si ni akili yako.
Ako na gari moja ambayo inauzwa 36 milioni, gari moja. Saa ambayo William Ruto anafunga kwa mkono yake ni milioni 3, hiyo ni saa moja. William Ruto, wacha kutuibia. William Ruto ni mtu haelewi mahali Kenya inaenda, hajajua Kenya ilitoka wapi na Kenya inafaa kuenda wapi. Hadi sasa William Ruto anakuja kwa TV ana explain ya kwamba Raila Odinga anatafuta jinsi atapaka serikali tope. Hii ni matope, hii utapaka matope gani? Hii matope ya serikali. Matope unataka kupaka matope? Matope unataka kupaka matope? Wacha kutudanganya Mr. Rais kwamba tunakufa njaa. Tunakufa njaa. Hii Kenya ilikuwa bete kwa mkono ya Uhuru mlevi kuliko pasta mtakatifu. Tulikuwa safe kwa mkono wa mlevi babangu Uhuru Kenyatta kuliko pasta mtakatifu ambaye anakula mwili wa Yesu Kristo. Tumechoka na pasta. Ni wapi tunafaidika? Enda Central wanasiaga meno yao, na wao ndio walitusaliti kama Judas Iscariot. Wao ndio walitusaliti. Waliosaliti Kenya ni watu wa Central. Leo wanalilia mama yao. Tokeni mfanye maandamano kama unataka kufanya maandamano. Mulisema sio chawa, Uhuru ni mlevi, mnataka mtakatifu ambaye anakunywa damu ya Yesu. Leo biashara yenu, mtu ambaye anakunywa damu ya Yesu anakunywa biashara yenu. Imebadilika, ameacha kukunywa damu ya Yesu, anakunywa biashara yenu. Mahali imefika Mr. Rais William Ruto, rudi Rift Valley ambao mnasema lugha moja, Chamgei, sijui Mesing, wote wanasiaga meno yao. Rais sio Mluya, rais sio Masai, rais sio Mkamba, Rais sio Mjaluo, ni Mkalenjin ambaye anasema chamge. Hiyo chamge mbona wanasiaga meno yao? Lazima tubadilishe mambo ya siasa zetu kama wana Kenya. Tuliwaambia kwamba William Ruto ni mtu ambaye ujanja yake iko juu sana. Lakini kuna vitu mawili William Ruto lazima aweke akili yake. Ukweli, huwezi ficha ukweli. Huwezi. Giza, huwezi ficha. Ikifika giza itaingia tu, hatufanye nini? William Ruto ni kama mtoto ambaye anajaribu, ameona msichana mama mkubwa na ambaye ni mrembo, alafu baba yake ni tajiri. Anaiba pesa ya baba yake, anaenda mpa ule mwanamke, akisha kumtia mimba, ana mjukumu ya kumlea mtoto imemshinda. Ndio William Ruto na Kenya. Alituiba, akaiba Kenya, akaiba uchaguzi. Sasa hii imeshinda kulea wananchi. Ni kama mtoto ambaye amepeana mimba kwa mama mkubwa ya hana pesa. Baba yake ametoroka na pesa. Akiambia chukua jukumu yako, hana jukumu.
2 minutes, Mr. Speaker.
Tunataka kukwambia Mr. William Ruto, endelea kuenjoy na pesa yetu. Umesafiri mara 39, lakini return ambayo umekuja nayo ni 0.0.0%. No return, zero. Faida kuna. Ni kuingia China kukunya wicks, sijui wicks, sijui nini. Kwenda US, sijui kukunya wine, sijui kukunya nini. Mr. Rais, lazima mahali imefika tukuambia kwamba Mr. Rais, uache kutuambia kwamba we sio mlevi, we sio mvuta bangi. Tumegundua kwamba we ndio mlevi number 1. Na kitu ambayo inafanya unakuwa mlevi ni mambo ya power. Ulipoingia kwa rais ukajua, ukasahau ya kwamba kuna wale ambao ulikuwa umewatumia kukanyaga. Tunakuambia bwana rais ya kwamba ulibomoa mambo ya bar State House, ukajenga kanisa. Swali rahisi, watu wa kanisa sio walevi. Chai sukari kilo moja inaweza kunywa na watu 50. Gunia moja ambayo ni 50 kg ambayo ni 10,000, ukiweka kwa 10,000 watu milioni 2 wa kanisa wanaweza tumia. Maziwa ya 10,000 watu milioni 2 wanaweza tumia. Hii pesa yenu ya karibu 200 billion ambayo unakula, unakulia nini na wewe sio mlevi? Uhuru Kenyatta ukipiga bajeti yake ambayo ilikuwa mlevi haikuwa na ikifika 200 billion kwa mwezi mmoja. Tuliwaambia kwamba mlicheswa. Mlichagua jina mkashindwa kuchagua president. So mali imefika mandugu zangu, aswa jamii ya Rift Valley, hamuna kiongozi. Mko na bishop yenye anakula kondoo. Pili, jamii ya Central hamuna kiongozi. Mko na Angel Gabriel yenye anakula pesa ya washirika. Hiyo ndio imebaki.
Na sisi Wajaluo.
Mahali imefika, wacheni mambo ya upusi ya kusema kwamba ni jamii yetu, sijui nani atasimama. Lazima.